Mambo vipi? Welcome to part 2 ya Chizzi Podcast.
Wagwan.
Tuna hope sauti bado iko salama. Unajua sasa hiyo ndio mahope, Jemo.
Ah, sauti iko salama.
Sababu hatutaki msomo. Kwa wale ambao wametupatia msomo. Unajua kama mtu kama mimi unajua nasemaga mimi am a single boy. Unajua huyu is a single Gen Z.
Single Gen Z, single, single, very single.
Very single. So sometimes napataga ma comment hapo, "Oh, Rapcha, how you doing?" So sitaki pia unichomea sana.
Mwambie tulia baby girl. Otherwise inakuwaje mzito?
Ah, yeah. Otherwise niko BA kabisa kabisa.
Aha.
Tunaendelea mahali tuliachia. Na mahali tuliachia, sijui kama umekuwa ukiangalia huu madam anaitwa Mama Esther Passaris. Huyo ni women representative wa Nairobi.
Esi.
Umekuwa ukiona vile anachoma.
Esther Passaris nimekuwa na mcheki from nikiwa myang. Kwanza mimi nilikuwa nadhani ni mlami hapo ka 2013 hivi.
Ni muhindi bro.
Ni Muhindi.
Ni muhindi jo. Ni wale wahindi walikataliwa kwao.
Nilikuwa nadhani Wahindi wanakuanga na akili. Hey.
Bro, sasa huyu sasa ni ule muhindi ananga haki.
Hey.
Unajua.
Mazee Passaris unajua anakuanga tu on the wrong side.
Passaris anakuwaga mjinga. Wacha tuanzie na the basics.
Okay, ndio usikie mtu anasema heri Omanga. We imagine.
Ndio usikie heri Omanga, jua we ni. Unajua Passaris ana belong to the category of women. Unajua hatutaki kumwangalia.
Ah, kidogo tu acha tu make disclaimer. Unajua kuna wale wa you are mnadunisha wanawake.
Yes.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo.
Hatutaki kumwangalia na macho ya mwana ati mara amelala na huyu sex life.
Mwanamke peana disclaimer.
Tunataka tu kumwangalia kichwa kuanzia tu hapa. So hata kwa huku kwa matiti hatuingii, tumwangalie tu kuanzia kwenda juu.
Hapa kwenda juu.
Passaris, tukianza sasa from the basics. Aliingia na chama ya ODM. Unaona? Na kuingia na chama ya ODM, first of all, wamadha wengi walikuwa hawamta.
Hamtaki.
Na wamadha wengi walikuwa hawamtaki because unajua amekuwa madha wa kuchoma. Yaani ni madha ana akili. Na by kukosa akili inamaanisha mahali popote penye panampatia political mileage ndio mahali hiyo hukua. Sasa hii ule msi anampatia political mileage ni Ruto. Na ndio maana ako na na ndio maana ana defend Ruto, na ndio maana sasa ako under fire sababu ya kuleta maandamano bill. Umeniambia ameitoa.
Yeah, aliitoa. Kulikuwa na hiyo maandamano bill yenye alikuwa anasema ati maandamano siku inaingia kwa private part, yani private inaitwaje?
Private property.
Private property. Yani government, nimesahau jina alitumia.
Ama
Yani kama saa for example bunge 100 meters from bunge.
Aha.
I think
So hiyo sasa hiyo bunge is just one of them. So ukisema hivyo unamaanisha watu wasikuja tao.
State House, Supreme Court, City Hall,
Because kutoka 100 meters to 100 meters kutoka City Hall ni Kenyatta Avenue.
So anasema radius ya 100 meters.
Aya, ukikuja mahali pengine tuangalie mahali ka KICC, hiyo tena ni ofisi. 100 meters kutoka hapo ni wapi? Almost Ken kwa mama ama archive.
So achiki, yani in short ya anasema msiandamane.
So CBD, so ni madhana akili. Nilikuwa najaribu tu kusema ni mama ana akili na ni mama mwenye kisiasa hao ni wale hutumiwa kaa duster. Yeye na Sabina Chege hawana tofauti.
Pinduka pinduka tu,
Pinduka pinduka tuone hiyo matako, pinduka tuone hiyo matako.
Na napinduka mazee. Sasa mimi hata bwana
So the fact that wa mother umchague unibo sana, unajua, because unashindwa sasa.
wa mother.
Unajua sisi kama wanaume tukiongea tutaambiwa tunachukia akina mama. Si unaelewa?
Ndio maana tulianza na disclaimer, atuongelei kina mama.
Tutaambiwa tunachukia, oh, unachukia Passaris. Kuna mwingine atasema huyu alikukataa.
Basi wewe vai women rep.
Utasikia ati oh, huyu alikukataa. Si unasikia hizo story? But ukweli ni kwamba wanawake wako na problems. Unajua kuna modern problems.
Passaris, Passaris. Ama ni wowote.
Hapana, nasema the women in Kenya wako na female problems.
Passaris. Okay.
Kama sasa kuna shida ya femicide na wewe unapeleka bili ya maandamano, huoni umetuparada? Si unaona ni kama umetuparada?
Umetuparada.
Because the only thing yenye mademu wa sahii wa Nairobi wanaongelelea ni femicide, wanakuwa attacked. Unajua jamaa sijui, unajua hizi ujinga za maboy, sijui alimpatia ganji, huyu dem akakula ganji so akamuattack. Kumekuwa na shida mpaka mademu wanataka femicide kuwa classified kama a crime, a separate crime from like murder ikue. Kuna homicide na sasa kuna femicide, unajua. Vitu kama hizo ukiangalia ndio zinasumbua mademu akili, na yeye anaenda kukamna maandamano. Si unaona ni mtu mwenye brain, wewe unaona akili yake haifanyi job.
Last year kama pads, kama pads zinaweza ongezwa bei na amenyamaza tu. Unajua mimi nikisikia mtu kama Passaris vile mimi naweza mpicture, Passaris anafaa kukua ni kama president wa wamama.
Yes.
Kama sasa vile Ruto anakuanga, unacheki.
Yes.
Yeye anaita wamama mkutano, anawaambia we are going to speak about this and this.
Because unajua yeye ni representative wa wamama. Inamaanisha hivyo na Kiswahili.
Si ndio?
Women rep inamaanisha mwakilishi wa kina mama.
Hata ache kufanya vitu zingine zote juu hata hafai kufanyia wanaume kazi.
Usifanye vitu zingine zote, si hata hatutaki wewe kaanga chini unaangalia bill.
Shughulikia wamama tu.
Unaangalia hii mtaa Nairobi, manyumba mingi sana zimeandika ma house help. Wanateseka sana. Wacha niende nilete bill. Au si ni kina mama? Jo, ma house help, mama fua, sio ni kazi inafanyangwa na akina mama. So ukiwaletea bill ile za akikuja kwako kuna sheria mbili tatu, si unajua?
Zile lazima ufuate.
Zenye lazima ufuate, as in they will be happy because this is a women empowerment. Lakini sasa wewe unaenda kutumiwa na Kasongo. Alafu zile speech amekuwa akimake. Kama hii ya juzi ulisikia alitoa ya boycott, boycott media houses.
Nilicheki. Sasa anasemaje to boycott media houses?
Mi hata nashindwa because hizo media houses, wale watu thrive sana sana ni females kwa kusoma news. Unajua, as in wale watu thrive kwa media houses, most of them ni females. Au ndio wana, even now ukienda companies, kama unajua, ukienda kwa hizo makampani za media, women ndio wame thrive.
Secretary sao.
So kusema watu wa boycott, unapiga wamama vita.
Sasa unacheki huyo ni mtu mwenye. Mi hata for that reason mi nasemanga hata kiti ya women rep kama inawezekana. Tukiamend katiba tuitoe juu mi sionangi inafanyanga nini.
Women rep iko sawa.
Like
Unajua kuna vitu zingine zenye wewe huwezi elewa. Mi siwezi sema itolewe.
kama nini unacheki?
Kuna vitu mob sana huwezi elewa. Kuna vitu mob, unajua mama wanakuanga na mashida zao.
Rapcha, mimi nimekubali hizo vitu unasema. Mimi nasema niambie kazi moja women rep anafanya enye unacheki ni yeye tu anaweza fanya na au kukua saizi kama Passaris kukua Kanairo anaifanya.
Hawafanyi, wacha niseme hawafanyi.
Ni okay. Na wanafaa kufanya nini hiyo?
For example, ikikuja mambo ya madefilement, akina mama wanaweza handle better than wanaume because unajua wao wana connect na emotions, na hiyo ni kitu inataka mtu ameconnect na emotions. So kufollow up on these cases, women rep anaweza jipatia hiyo kazi because sijui kama hiyo ni kazi amepatiwa. Kule bungeni anaweza akalegislate, but akitoka huku nje, si unaona kama vile Sonko alikuwa anadu akiwa kule bunge anapiga shughuli, akitoka huku ilikuwa ni kujenga watu manini, walikuwa wanajenga watu maganji ama nini, alikuwa na Sonko Rescue Team. So mi nasema tu anaweza try kufollow up hizi cases because hizo cases zimekuwa mob manzi, zimekuwa kibao, but I think wote wana fail.
Mi nikiangalia hakuna women rep hata mmoja anafanyanga kazi, wanafaa watolewe tu. Juu hakuna hata mmoja mwenye unaweza tetea hivi useme ati huyu anajaribingi ati kufanya kitu.
Buda sasa si waligeuzwa wakakuwa wanasiasa. Waligeuzwa sasa wakakuwa wanapiga siasa za chama. Kama Passaris manzie sahii anapiga siasa za Ruto kabisa. Hiyo ndio kitu inafanya anabo watu.
Na Passaris ataweza rudi Kanairo?
Ai, wewe unasema nini? Kwanza niliona kwanza mawamadha kwanza. Unajua kuna wamama hapa nje. Wacha nisiwaite wamama because they may get angry. Wacha niseme female, some ladies.
Kina mama.
Ah, no, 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 hey, bro.
Kina mama si mbaya.
Hapana, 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 hapana.
Oh.
Kina mama nakuwa naongelelea. Wacha nikwambie wenye naongelelea ndio ujue ni ladies.
Oh, eh.
Lynn Ngugi au ni ladies.
Oh, mam baby, Lynn Ngugi, Lynn kana kwanga kama ni bamba.
Unaona, nimeangalia pale kwa TikTok, si kwa TikTok, kwa X, wanampasha, anaenda kuongea, wanamwambia you are a disgrace to women.
Oh, mpaka by then ona Lynn kana kaa hivi dakika 2 kana tag Passaris.
Lazima kamtag because anawaaibisha.
Manzi.
Anawaaibisha. Anawaaibisha sababu wewe ukisikia kama juzi nilikuwa namcheki alikuwa ameenda to a certain radio station. Kuna jamaa anaitangwa namna gani huyu? Joakim. Joakim unamjua?
Ule wa
Joakim kile kibigi kile kia bunge la wananchi.
bunge.
So alikuwa amesema before Sabasaba alikuwa amesema we should occupy, si unajua vile huongea, we should occupy their homes. We are not coming there to protest but just to eat and to visit. Passaris alienda kwa radio one time akasema anybody come to my house please, I'm just saying. Ukisikia vile alibonga mimi niko ready na dua. Unaona vile alikuwa anakuambia wale wazee wa Sapre itafika mahali mtu anakaa kwa biashara yake.
Mpaka Osoro si alisema mkikuja kwangu nikuje.
Osoro pia alitoa hizo.
Osoro si unajua, Osoro unajua zile time yenye zile mabanas zilitokea Kisumu, zile za Wasapere, alianza kuongea mbaya. Wase wakamwambia tutakuja kuoccupy kwako. Akasema nyinyi mkikuja kwangu Bora ukuja na gunia ya kubeba mwili ya ukidedi.
So anamaanisha nini?
So si hautarudi, like si atakumada.
So atakuwa na makarao. Si unajua sisi Tumeishi, wacha tumpatie hesabu ile tunajua.
Ama karau gani? Si ni yetu.
Because kila saa tunasikianga watu wametolewa security. Ni makarao wawili. Wacha tu Ai, ukisikia Babu Owino anasema, "Now what is wrong with my security?
Ah, bedhe hata akwangi hata makarawati.
What have I done to you, Ruto?" Ni makarao wawili. So wewe pia unaweza ongeza wako. Unajua ule trustee ule mwenye umempatia wera, unajua pia wanakuanga na mtu wake sasa ndiye anapanga makarao juu kuna maarea unaweza taka kuenda zenye unajua pia makarao bado waga masnitch ama unaga rada.
So mi hata ndio najipatanga nikijiuliza, kama mimi ni Ruto nimekutolea security, mbona unibembeleze nikurudishie? Wachana ile ya PR iwe huku si tuone tu uko mbaya. Wewe unaweza taka security wangu tena na mimi ndio nakutesa.
Unajua hiyo sasa hizo zinaitangwa trappings of power. Wamezoea.